Habari za saizi mabibi na mabwana, mimi naitwa Engineer Noel K Ngowi na ninawapongeza sana kwa kufikia miaka 60 ya uhuru. Hongera sana Watanzania wenzangu, na ni mafanikio mengi ambayo tumeyapata katika miaka hii ya 60, miaka 60 ya uhuru, lakini kuna maeneo ambayo hatujapiga hatua vizuri sana vizuri. Hatua ambayo tumefanikiwa sana, kwa mfano ni mfumo wa kielektroniki wa serikali na nini, wa kusanya kodi, wa udahili na nini na miundombinu tumefanikiwa sana. Lakini nataka niulize juu ya swala la mafanikio ya kibiashara. Biblia inasema kwamba siku unapofanikiwa furahi, kama ukipata na mabaya jiulize. Kwa hiyo tutakiwa tujiulize kwenye mfumo wa kibiashara. Mfano, nakumbuka kwetu kule Vunjo katika miaka ya 60 na kitu, nakumbuka niliona shamba la mtu mmoja alikuwa anaitwa Balwe, Palwe, tulikuwa tunamuita kuchaga Palwe au Balwe. Ile shamba alikuwa anakamua ng'ombe kwa njia za kielektroniki, alikuwa na mashine za kukamua ng'ombe miaka ile ya 60. Lakini sasa hivi nikienda Vunjo sijawahi kuona mahali popote kuna mtu anamiliki mashine ya kukamua ng'ombe, pamoja na kwamba tumesoma sana, wengine ni mainjinia, wengine ni maprofesa, wengine ni wataalamu wa kilimo, wengine ni wachumi, lakini tunakamua kwa mikono. Je, tumepiga hatua? Utendaji wetu wa kibiashara Tanzania ni mafremu kwa kwenda mbele, kila mahali tunajaza fremu, lakini hakuna uzalishaji, na maana hata sisi tunajenga fremu ni wamachinga kiaina yake. Kwa hiyo kuna umuhimu wa sisi kukaa pamoja na kujenga fikra au kuchanga mawazo kwamba tufanyeje. Tafiti zinazofanyika, je, zinatoka kule kwenye vyuo vikuu kuja huko mitaani au watu wanafanya tafiti wanapewa digrii zao na washapata digrii zao, sijui bachelor, master, PhD, wanarudi kuja kufanya mambo kama kana kwamba hatujasoma. Kwa hiyo tunatakiwa tukae pamoja na kuchanga mawazo, na pia katika majimbo ya ubunge tunatakiwa badala ya bunge wetu tu kuongea bungeni, wanatakiwa wakae na sisi huku mitaani tuchange mawazo kwamba bwana, sisi tunataka tuwe na kiwanda cha kuchakata bidhaa fulani, tunataka tuwe na teknolojia hii na hii, tunataka vijana wetu wawe na biashara za karakana za uzalishaji, na hizo karakana zikuwe taratibu, yani ziende kielimu kufika katika teknolojia. Kwa hiyo miaka 60 inayokuja ya uhuru tunatakiwa tubadilishe mawazo, vinginevyo tutakuwa tunasomesha watu lakini hatuoni matokeo. Ni kama mtu ambaye amelima eka 50 hakuvuna, alafu anasema kwamba mwaka huu nitalima eka 100. Unatakiwa uvune kwanza. Je, tunavuna kutoka kwa maprofesa wetu, wahandisi, wachumi? Tunavuna vitu halisi ambavyo vinaonekana kwenye mfumo wetu wa biashara na mfumo wetu wa utendaji. Tunatakiwa tufikirie kimataifa. Unajua Tanzania tunafikiri sana hapa hapa, lakini tunatakiwa tufikirie kimataifa. Tunatakiwa tujifunze lugha, tujifunze nini na kadhalika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.